Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kutolewa mahabusu au gerezani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya mwenye kutaka kutolewa mahabusu au gerezani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu. Insha Allah. Kama mtu amefungwa mahabusu au gerezani, naye akahitaji kutoka katika eneo hilo, basi aendelee kusoma Suratul Jinni kila siku, anatia nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtoe katika eneo hilo. Insha Allah haitopita mwezi mmoja, kwani huyo mfungwa au huyo mahabusu atakuwa ni mwenye kutolewa na atakuwa huru kutoka gerezani au mahabusu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inatakiwa kila Muislamu awe anajua kusoma Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo mtetezi wa matatizo yetu. Qur'ani ndiyo tetezi la matatizo yetu, kwa sababu kama utakuwa ni mahabusu au ni mfungwa na wewe kusoma Qur'ani hujui, unaelekezwa kwamba soma sura fulani, soma aya fulani, hujui, utajiokoa vipi ndugu yangu? Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ujitume usome Qur'ani, uwe unajua kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni mtetezi wa matatizo yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.